Niko Hyper Daddy DJ Townson hapa, nataka tuambie kitu kidogo ambacho ametuandalia ndani huku kwenye Club Marimba kwenye usiku huu wa Valentine's Boy album. Ni kitu gani ambacho umetuandalia ambacho tukitarajie kukisikia au kukiona kwa macho yetu?
Kifupi maandalizi tumeyakamilisha. Mimi nimeplay part kubwa kwenye kutengeneza hii album, nimesimama kama executive producer, lakini pia nimesimama kama manager. Kwa hiyo kazi kubwa tushaifanya, maandalizi yako vizuri, kwa hiyo watu waingie ndani waende kuenjoy bonge moja la album.
Okay, thank you so much. Nirudi kwako msanii Duzu.
Yeah. Yes.
Kwanza kabla ya yote naomba nikutakie happy birthday.
Thank you.
Najua umetuandalia vitu vingi vizuri vingi ambavyo tunatamani kuvisikia au kuviona ambavyo hatujaviona kwa muda mrefu, almost a year au tunaweza tukasema 2 years. Ni kitu gani ambacho tunaweza kutuonyesha ndani leo usiku wa leo?
Nadhani kila mtu wa stay tuned kile kwa sababu mimi nilichokiandaa nachokiamini kwamba nimeandaa vitu best na nimeandaa the best album ever kutokea Morogoro na hakuna mtu anaweza kuja kutoa album kama yangu. Mimi nimeandaa hits 50 na nimetoa hits 20 na zote ni hits na ninajua zitafanya vizuri, so hakuna mtu ataweza kutokea, na kama mtu anaweza kuni challenge pia afanye nyimbo 20 kama mimi alafu ziwe hits kama mimi ambavyo nimetoa. Hiyo ni rai, na pia nawaambia tena kuna nyimbo 30 kama hizi tu. Kwa hiyo bado ninao stock kubwa. So I'm good and I'm glad kwamba Mwenyezi Mungu amenibariki hicho kipaji changu na uwezo wa kuandika mwenyewe na uwezo wa kufanya vitu vyangu mwenyewe. So I'm good and I'm thankful for that.
Okay, manager, nirudi kwako. Kuna msanii hapa alipita akasema msanii yoyote atakayefanya vizuri basi yeye ni msanii wake.
Ndio. Ndio.
Hebu mpe tahadhari, maana alianza kujihami yeye mwenyewe, wasanii wanaofanya vizuri ni wake. I know umeshamjua tayari. Hebu mpe bomu la maangamizi.
Sasa huyo anaitwa, yani unajua kwenye vita kuna wale viongozi wawili wale. Sasa huyo niko naye kwenye vita, tuko mstari wa mbele pale. Huyo mtu mbaya kabisa. Akisema ni kweli, kwa sababu unaweza kuona msanii amesainiwa sehemu fulani, lakini nyuma yake haujui kuna kina nani. Sasa nyuma yake ndo tupo sisi watu wabaya. Tunaenda kama Ruge na Majizo.
Nashukuru sana. Baada ya hapa tutegemee media tour sehemu nyingine tofauti tofauti.
Of course tarehe 20 tutakuwepo Moshi, Kilimanjaro, we are coming. Kwa hiyo iko hivyo. Yaani mambo ni mengi.
Okay, meneja, tukimalizia malizia kabla ya kuondoka.
Ndio.
Hii saa yako imenishtua kidogo. Naona kama mpunga upo.
Millions of money. Cartier.
Siwezi kutaja dola yake kwa sababu sio mara ya kwanza kukutana na hii saa. Nilienda kuuliza Google initajie, lakini bei zake itabidi niwaite BOT, tukae chini, tukae pembeni, alafu tuongee.
Yeah.
Msanii, kwanza kabla ya yote umedrip vizuri. Nani leo ambaye kudesign siku ya leo?
Hii bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ni album yangu na siku yangu ya birthday. Hii kidogo ni gharama fulani vile imetoka nje.
Thom Browne.
Alifanani na Kitanzania. Namshukuru, shout out to my boy Country Boy. This was a huge gift for me and shout out to him. He's my brother, he's my nigga, he's my G. Kwa siku zote nitakuwa naendelea kumkumbuka kwa sababu ya hichi kitu ambacho kimekuja kwa sababu yangu.
Ili koti limesimama bei gani?
In short nina ka screenshot fulani hivi.
Naomba nitumie, nitadili nacho baadaye.
Kabei fulani hivi nitakutumia ile udili nacho, lakini ni hela fulani imechangamka kidogo. So unajua country mtu fulani wa ndege nyingi, umeelewa? Nchi fulani za watu weupe wengi kuliko watu weusi. Kwa hiyo ni dola fulani imechangamka, sio sana lakini dola kadhaa hivi.
Okay. Mimi sitaki kuongelea kuhusu huko mguuni maana ndo vitu vyako ambavyo unavodili navyo. Mimi naomba tuache, naomba nimwende huko ndani kwa ajili ya kutuandalia vitu vizuri, vingi vizuri. Mimi nawatakia usiku mzuri wa Valentine's Boy album. Mimi natamani kusikia track zote na nakutakia kila la heri katika usiku huu wa leo pamoja na geng lako. Naamini mmejipanga kikamilifu na vilivyo. All the best, maniga.
Asante sana.
Okay, karibuni sana.
Steve.